Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri hii leo. Jina langu ni Amina Chikanae na tunaanza na muktasari. Sakata la kukamatwa mmoja wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limeingia katika sura mpya, ambapo chama hicho kimelitaka jeshi la polisi nchini kuhakikisha linafanya kazi zake kwa uhuru na bila kuingiza ushabiki wa kisiasa. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalibu Bilali amesema maji safi na salama ni muhimu kwa jamii, hivyo ni wajibu wa kila mtumiaji kutunza na kutumia vizuri rasilimali hiyo. Sakata la kukamatwa mmoja wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limeingia katika sura mpya, ambapo chama hicho kimelitaka jeshi la polisi nchini kuhakikisha linafanya kazi zake kwa uhuru na bila kuingiza ushabiki wa kisiasa. Katibu Mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa amewaambia waandishi wa habari kuwa ni ukweli kwamba jeshi hilo limekuwa likiwahusisha na vitendo vya unyama vinavyoendelea hivi sasa nchini bila ushahidi wa kutosha, kitendo ambacho amekiita ni propaganda chafu dhidi ya chama hicho. Amesema tayari wamelipelekea jeshi hilo malalamiko mbalimbali kuhusiana na matukio yanayoendelea na kutoa vielelezo, lakini wameshindwa kufuatilia na kuongeza kuwa wanashangaa jeshi hilo kumkamata mkurugenzi wa ulinzi na usalama Bwana Wilfred Lwakatare kwa vitu ambavyo havina ushahidi. Hata hivyo, Dr. Slaa ameongeza kuwa Chadema wanafuatilia kwa ukaribu kuhusiana na tukio la kuhusishwa kwa Wilfred Lwakatare katika sakata la kumteka na kumjeruhi mhariri mtendaji wa New Habari Corporation Bwana Absalom Kibanda.
Jeshi la polisi linasema limemkamata Lwakatare likimtuhumu kuhusika na mashambulio ya watu mbalimbali kutokana na ushahidi uliopo kwenye walioita video ambayo pia imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni taarifa walioitoa mbele ya wakili wakati wanamwambia sasa uko under arrest. Kwa hiyo sijui ile framing yenyewe baadaye hati yenyewe ilipokuwa framed itatokaje, lakini hicho ndicho walichosema mbele ya wakili wakati huo. Kwanza napenda kuambia kwamba na umma wote wa Tanzania kwa njia yenu kwamba watu wote duniani kwamba hakuna Chadema hakina nia yoyote ya kuzuia polisi kutenda kazi zake iwapo watakuwa wanafanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Mpango huu ulianza katika tukio la kutekwa kwa Dr. Steven Ulimboka, ukaenda kwa mwandishi wa habari Daudi Mwangosi na baadaye kwa mwenyekiti wa jukwaa la wanahariri Absalom Kibanda, na kwa bahati mbaya sana, kwa namna moja au nyingine, mkakati huu umekuwa ukilihusisha jeshi la polisi katika hatua za utekelezaji wake. Kwa kuweka kumbukumbu sawa, tunaweza kurejea suala la kuuawa kinyama kwa Mwangosi, unyama uliosimamiwa na kufanikishwa chini ya uangalizi wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa, ambaye mwanzoni alikana, lakini baadaye vyombo vya habari vilipotoa picha akaumbuka kwamba alikuwa ndani ya mita 10 ya tukio lililotokea. Huyu mheshimiwa Bwana Kamuhanda mpaka leo hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa pamoja na malalamiko yote tuliyotoa. Kuweka kumbukumbu sawa zaidi, tunaweza kurejea suala la kuuawa mara baada ya tukio hilo, jeshi la polisi kupitia kamishna wake Paul Chagonja, mtakumbuka lilitoa kauli kuwa Mwangosi alilipuliwa na kitu alipokuwa anawakimbilia polisi kujisalimisha akitoka kwa wafuasi wa Chadema. Kutoka kwa wafuasi wa Chadema anakimbilia polisi, jambo ambalo limethibitika kuwa halikuwa la kweli hata kidogo, na polisi tangu hapo hawakulikanusha vile vile. Mpaka sasa jeshi la polisi halijamchukulia hatua zozote za kisheria Kamuhanda aliyesimamia na kufanikisha kifo cha Mwangosi, pamoja na ushahidi wa kuhusika kwake kuwepo wazi. Aidha, pamoja na ukweli uliobainishwa na tume zote zilizotumwa kuchunguza suala la Nyororo Iringa, kusema polisi walivunja sheria, walitumia nguvu isiyohitajika, bado mpaka leo hii wanachama 42 wa Chadema wanashikiliwa na polisi mkoani Iringa kuhusika na vurugu za Nyororo Mufindi Iringa. Waandishi, mtakumbuka kuwa taarifa ya kamati ya Nchimbi ilitofautiana kabisa na taarifa ya Tume ya Haki za Binadamu na ya MCT. Baada ya kazi ya tume na kamati hizo, hakuna taarifa hata moja imetolewa na polisi Wala hakuna watu waliohojiwa tena, ukiacha wale waliokamatwa kabla ya taarifa za tume hizo. Wala sijaona kwa bahati mbaya vyombo vya habari vikichambua taarifa hizo tatu kwa umakini. Na hili nasema ni bahati mbaya sana, kwa sababu msingi wa mgogoro wote na machafuko na vurugu zote za Tanzania kimsingi zimeelezwa katika zile taarifa tatu: taarifa ya Nchimbi, taarifa ya Tume ya Haki za Binadamu na taarifa ya MCT.
Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalibu Bilali amesema maji safi na salama ni muhimu kwa jamii, hivyo ni wajibu wa kila mtumiaji kutunza na kutumia vizuri rasilimali hiyo. Dr. Bilali ametoa ushauri huo wakati wa ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya maji katika eneo la Mabwepande pamoja na eneo la Ruvu Chini. Amesema ni vema kulinda vyanzo vya maji ili kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama, huku akisisitiza kuwadhibiti wanaohujumu maji pamoja na miundombinu.
Ujenzi wa barabara kutoka kule Namtumbo mpaka Songea, kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga, kutoka Horohoro mpaka Tanga, au tuseme kutoka Tanga mpaka Horohoro. Tuna watu wa Tanga hapa wana matatizo kidogo, wasingependa kuonekana wanatajwa mwisho. Lakini vile vile kuna MCC cable inawekwa pale kutoka Ras Kiromoni mpaka Ras Fumba kule Zanzibar, ambao nayo vile vile ni mradi mkubwa utaruhusu Zanzibar kupata umeme kwa uhakika wa megawatts zaidi ya milioni zaidi ya 100 kwa wakati wowote wanaohitaji. Wakati vile vile ile facility iliyokuwepo pale ya zamani ya kuruhusu megawatts 50 zitakuwa pale pale zipo. Kwa hivyo nao watakuwa na megawatts 100 mpya na megawatts 50 za ziada panapotokea tatizo lolote katika mradi huu mkubwa. Hayo ni maendeleo makubwa sana yaliyokuwa yamefanyika katika kipindi hiki. Napenda kuchukua fursa hii vile vile kuwashukuru wenzetu wanaoshirikiana na MCC programs hizi Compact kuhakikisha kwa miradi hii ambayo sisi wenyewe wa Tanzania tulishiriki katika kuiainisha kwa ni miradi muhimu katika nchi yetu, kwa hivyo ipate ufadhili. Na ndugu zetu wa Marekani wamekuja, wameitikia na wametusaidia kuhakikisha kwa miradi hii inakwenda. Lakini hilo halitoshi. Baada ya kufanya kazi nzuri, na kwa kweli kazi iliyofanywa ni nzuri, iliyofanywa na Wizara ya Maji, ilifanywa na Wizara za Miundombinu, iliyofanywa vile vile na wizara na umeme, iliyofanywa vile vile na wenzetu katika nini barabara, ujenzi wa barabara Pemba, Tanzania bara na sehemu nyingi tu ambazo zimetusaidia kukuza jina letu na kufahamika vizuri katika ulimwengu. Kwa sisi tunapopata misaada tunaitumia vizuri, na kwa vile tumeitumia vizuri tumeingizwa katika compact ya pili.
Katika ziara hiyo, Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe aliongozana na Makamu wa Rais amesema kwa sasa miongoni mwa changamoto katika sekta ya maji ni pamoja na ongezeko la watu katika miji, hali ambayo inasababisha matumizi ya maji kuongezeka.
Za maji. Wingi wa maji katika maeneo yote nchini hutegemea jinsi mvua zilivyonyesha. Kwa mwaka huu, kuanzia mwezi Septemba wa mwaka jana, mvua katika maeneo mengi imekuwa chini ya kiwango ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka uliopita. Kutokana na hali hiyo, hali ya maji kwa sasa ni kama ifuatavyo. Moja, kushuka kwa vina vya maji katika mabonde ya mito ya Wami Ruvu, Ruvuma, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Bonde la Pangani na Bonde la Kati. Mifano ni kama vyanzo vya maji vya Mlima Matogoro vinavyotumiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka mjini Songea vina uwezo wa kutoa mita za ujazo 10,500. Hali ya maji vijijini. Huduma ya maji vijijini husimamiwa na mamlaka za serikali za mitaa ambazo hutegemea ujenzi wa miradi mipya ya maji na ukarabati wa miradi ya zamani, ambavyo hutekeleza ujenzi wa miradi mipya na ukarabati wa miradi ya zamani. Miradi hiyo ni pamoja na ya visima, mabwawa na miradi ya maji ya mtiririko. Sambamba na ukarabati wa miradi ya maji vijijini unaoendelea, serikali inatekeleza mpango wa ujenzi wa miradi mipya ya maji kwenye vijiji 10 kila wilaya, ambapo ujenzi wa miradi kwenye vijiji 5 katika kila halmashauri Utakamilika ifikapo mwezi Juni mwaka huu.